Alipoona watoto wa Kiisraeli wanaongezeka, alitoa amri kwamba watoto wa kiume wa Kiisraeli waangamizwe, wauawe. Na hivyo ikafanyika. Hicho kilichofanyika kwa amri ya Farao kilikuwa ni uovu, kilikuwa ni kufuru, kwa sababu uhai ni zawadi ya Mungu. Uhai wa mtoto ni baraka ya pekee ya Mungu kwa ulimwengu. Lakini hiana hiyo haikuishia na Farao. Tumesikia katika somo la Injili jinsi Herode kwa mahangaiko alivyoagiza watoto wadogo wa miaka 2 kushuka chini wauawe. Herode aliyefanya hivyo alikuwa ni mtu wa mahangaiko, mtu mkatili, mtu mwenye tamaa ya madaraka kwa kiasi cha kuogopa hata watoto. Alidhani hawa watoto wakiachwa hai iko siku watampiku. Kitu ambacho alisahau ni kwamba kila kipindi cha maisha ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo wanadamu tunapaswa kumshukuru Mungu anapotujalia zawadi ya watoto, sio kuwaogopa. Wanadamu tunapaswa kumshukuru Mungu wanapokuwepo vijana, sio kuwaogopa. Na wanadamu tunapaswa kumshukuru Mungu tunapojaliwa neema ya uzazi, neema ya kuunda familia. Na wanadamu pia tunapaswa kumshukuru Mungu tunapojaliwa kipindi cha uzee. Uzee ni kipindi nacho cha baraka, pamoja na mahangaiko yake, tabu zake na kadhalika. Sasa tumegusia juu ya Farao, tumegusia juu ya Herode, lakini naomba niwaambie kwamba, na hili ninalolisema silisemi tu kwenu watoto, nalisema kwa wazazi wenu, nalisema kwa walezi wenu, nalisema kwa wote wanaohusika na malezi yenu. Hata zama zetu hizi wako akina Farao, wako akina Herode ambao wanawaogopa watoto, ambao wanahangaika wakiwaona watoto. Kulikoni? Wanadhani kwamba watoto wanawanyima uhuru, watoto wanawanyima fursa, watoto wanawaletea mahangaiko. Kuona hivyo ni kupoteza muono sahihi. Lakini mbaya zaidi, yako na mengine mazito. Wako akina Farao wanaowaua watoto. Na hapa naomba tuwakumbuke watoto wote wanaonyimwa ruhusa ya kuzaliwa, watoto ambao hawapewi fursa ya kuona mwanga wa jua. Hao nao ni watoto mashahidi. Naomba nikemee sehemu zote zinazohusika na mauaji ya watoto hao, iwe ni hospitali, Iwe ni dispensary, iwe ni kwa mganga, yanayofanyika huko kuondoa uhai wa watoto wasiozaliwa ni dhambi, ni kosa, ni vurugu isiyompendeza Mungu. Pamoja na hayo, tunayo mapungufu katika jamii yetu ya leo kuhusu malezi ya watoto. Hapa naomba niwatazame wazazi ambao hawajipi muda wa kutosha kukaa na watoto wao, kuwasikiliza watoto wao, kuwalea watoto wao, kuwatia moyo, kuwafundisha imani na maadili, kuwapa dira na msingi wa maisha. Watoto wanahitaji malezi. Watoto wanastahili malezi. Na kila mzazi aliyejaliwa zawadi ya mtoto anapaswa kuwekeza katika malezi ya mtoto huyo. Amlee kiimani, amlee kimaadili, amlee kiutu, amlee ipasavyo. Ndugu zangu, kutoka kwa wazazi pia kuna dai lingine ambalo linatakiwa kushughulikiwa, kuhakikisha kwamba mtoto analindwa, mtoto anapata usalama, mtoto anaheshimiwa, mtoto anatetewa, mtoto anapewa msingi wa maisha safi, maisha ya heshima, maisha yaliyotukuka. Nanyi watoto mnaonisikiliza, mtambue kwamba kutoka kwa wazazi wenu mnastahili kupewa malezi, ulinzi, utetezi, matunzo, usalama, utu na heshima. Kila mtoto, haidhuru wa mazingira gani, anayo mastahili ya mambo hayo, na msingi wa mastahili hayo unatokana na ukweli kwamba wewe mtoto ni mtoto wa Mungu kabla ya kuwa mtoto wa watu. Wewe ni mtoto wa nani? Semeni nyote, wewe ni mtoto wa nani? Semeni tena kwa kishindo mpaka palindime, wewe ni mtoto wa nani? Tena, tena, tujishangilie. Sasa ukijitambua kama mtoto wa Mungu, jiheshimu, jitunze, pokea malezi bora, pokea ulinzi wa mzazi na kila mtu mwema, pokea makuzi yanayostahili na sio maisha ya purukushani. Ewe mtoto mpendwa, nirudie tena kwa msisitizo, wewe ni mtoto wa Mungu. Mtambue Mungu kama baba yako. Mtambue Mungu kama muumba wako, na upende kumtumikia Mungu kwa maisha yako, kwa mawazo yako, kwa fikira zako, Kwa maneno yako na kwa matendo yako yote. Ona fahari kuishi utoto mzuri. Ona fahari kuishi utoto msafi. Ona fahari kuishi utoto uliotukuka. Sijui kati ya watoto mlioko hapa ni wangapi mnapata fursa ya kusali na wazazi wenu? Hebu mnyoshe mikono. Wako wengi tu ambao hawakunyosha. Nawashukuru kwa sababu ni wa kweli. Semeni, sisi watoto ni wa kweli. Sisi watoto ni wa kweli. Sasa watoto, si tulisema wewe ni mtoto wa Mungu? Eti wewe mtoto wa nani? Wewe mtoto wa nani? Sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, si ujenge basi utamaduni wa kumuomba Mungu, utamaduni wa kumsifu Mungu, utamaduni wa kumwabudu Mungu, utamaduni wa kumtumikia Mungu. Namuomba kila mtoto apende kudai kutoka kwa wazazi wake malezi ya sala. Wewe mtoto, mwambie mzazi wako, naomba tusali. Sawa? Sawa? Mwambieje? Hii ni saa ya kusali. Salini kusudi Mungu awabariki. Salini kusudi Mungu abariki familia zenu. Salini kusudi Mungu awajalie makuzi na usitawi katika familia, katika kanisa, katika jamii, katika taifa letu lote. Leo wanangu wapendwa, tunapoadhimisha Krismasi ya watoto, tunapofurahi pamoja na watoto wenzetu, napenda kualika muwaombee watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watoto wanaoishi katika mazingira ya mateso. Mungu awajalie faraja, awajalie kuondokana na adha zinazowakabili, na ninyi wenyewe Mungu aendelee kuwabariki, kuwalinda na kuwasitawisha katika maisha, imani na utume wenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.